Wako anapofariki unakwenda kumpikia pilau mtu wako huyu, watu waje wale hapa. Tunarudi katika kumsomea maiti Qur'an. Alipofariki mtu, Mtume aliwahi kumsomea Qur'an. Kuna watu ambao walifariki Mtume akiwa hai. Alifariki mke wake Khadija, Mtume alilia mpaka mandevu yake yalijaa machozi. Mtume alikuwa anampenda sana Khadija, lakini baada ya kufariki Khadija, Mtume aliwahi kumsomea Qur'an? Aliwahi kumpikia masufuria makubwa makubwa watu waje wale? Tunakwambia kwamba hakuna. Hakuna hadithi hata ile maudhuu anayesingiziwa Mtume, hakuna hiyo. Walifariki watoto wake sita, Mtume sallam, Abdullah, Qasim, Ibrahim, Ummul Kulthum, Ruqayya na Zainab, kwa kupandiana. Maana yake miezi mitatu anakufa huyu, miezi sita anakufa huyu, baada ya mwaka anakufa huyu. Fatma peke yake ndo alibakia hai. Walipofariki watoto sita wa Mtume, Mtume aliwahi kusomea Qur'an? Tunakwambia kwamba hakuna. Alifariki ammi yake Mtume Hamza ibn Abdul Muttalib katika vita vya Uhud, Mtume aliwahi kumsomea Qur'an? Mtume mwenyewe alipofariki masahaba walimsomea Qur'an? Tunakuambia kwamba hawakumsomea Qur'an, hakuna. Masahaba wenyewe walisomeana Qur'ani mmoja wao akifa. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani haisomewi maiti. Qur'ani inasomewa watu ambao wako hai. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yasin, liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Qur'ani imeletwa kuwaonya watu ambao wako hai, sio mtu ashakufa ndio wewe sasa unataka kumsomea Qur'ani, haitomsaidia kitu. Mtu ambaye yuko hai. Kuna baadhi za aya ndani ya Qur'ani ni aya za adhabu, aya za laana, aya za makemeo, aya za kina Firaun na Haman na makafiri kwa ujumla. Wewe unamsomea maiti yako ukifikiri kwamba unamuombea, kumbe unamuombea laana na wewe huna habari. Lakini kwa mtu yuko hai ukimsomea hizi aya atashtuka, la, kumbe nikifuata hii njia mwisho wake ni laana, mwisho wake ni adhabu, mwisho wake Mwenyezi Mungu anawakemea. Lakini mtu ashakufa, mfano katika surati Al-Haqqa Mwenyezi Mungu anasema hivi, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dharuha 70 dhira'an fasluku. Mwenyezi Mungu anasema huyu maiti mchukueni. Hii ni katika surati Al-Haqqa. Mchukueni huyu maiti mumfunge minyororo, minyororo ambaye dhiraa yake urefu wake ni 70. Wanasema mufassirin kama alivyoelezea Imam Ibn Kathir, 70 hapa Mungu hakutaja ni 70, maana yake ni nini? Ni mita 70, ni kilomita 70, ni maili 70, ni urefu wake. Ametaja kwamba ni 70, maana yake urefu wa ile nyororo. Mumfunge naye dhiraa 70, kisha atupwe ndani ya moto asokotwe sawa sawa. Sasa nakuuliza jamani, hii aya pia utamsomea maiti yako? Utakuwa unamuombea ama ndio unataka adhibiwe maana? Lakini mtu ambaye yuko hai akisomewa hizi aya atajua, jamani, kumbe mwisho wake itakuwa ni hivi. Mimi kuanzia leo nimetubia na nawacha yote ambayo ninayafanya, narudi kwa Mola wangu. Ndio hivi Waislamu wanafaa kuangalia dini yao, wasifanye mambo kwa sababu wanakuta watu wanafanya, wao pia wanafanya kipofupofu tu. Kwanza wewe leo unakwenda mtu wako anapofariki, unakwenda kumpikia pilau mtu wako huyu, watu waje wale hapa. Pilau inahusiana vipi na kusamehewa mtu wako huyu? Pilau inahusiana vipi? Hizi ni magharama ambayo unajitia wewe, haikusaidii wala haimsaidii yule maiti. Ndio unamuona Mtume sallam alipofariki Jaafar bin Abi Talib katika vita vya Mu'ta, Mtume anawaambia watu wake manyumbani, isna'u li ali Jaafar ta'aman fa innahum qad asabahum ma yushghiluhum, watengezeni watu wa Jaafar chakula, kwani imewafika jambo ambalo linawashughulisha. Maana yake mimi na wewe ambaye hatuhusiki pale, hatuhusiki damu, tunakwenda kutoa pole katika taazia. Tukienda pale twende na chakula, mwenye chupa ya chai, mwenye chupa ya uji, mwenye sufuria ya nyama nzito, mwenye sinia ya wali, mwenye sinia ya tambi. Mimi na wewe tunapeleka, tunaondoka, maana yake tunawasaidishia wale watu waliofiliwa. Ndio unaona ndani ya ile nyumba iliyofiwa haifai kuwashwa moto. Si wewe leo mtu amefiliwa ana msiba, unakwenda kumuongezea msiba nyingine. Kula ni hapo, kuoga ni hapo, kulala ni hapo, 40 ni hapo, bado mwaka, kila kitu ni hapo, mpaka choo ni hapo. Sasa unamuongezea msiba juu ya msiba, kisa na maana umeona watu wanafanya. Ule fulani alifanya, mimi pia wacha nifanye. Lakini hauulizi jamani, dini inasemaje? Mtume alifanya nini mtu alipokuwa anakufa?
Ndio Muislamu anafaa kuangalia dini yake. Usije ukafanya baadhi ya mambo unafikiri kwamba umefanya mema, kumbe haikusaidii wewe wala ule maiti aliyokufa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, wa hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Yani watu wanaona kwamba wanafanya mema, kumbe ni hasara, hakuna faida yoyote. Ni sawa sawa na kazi ya kanisa.